Air is on set ya SamMisago TV na mimi ndo yule Mr. On Set wako, Mr. Updater. Naitwa Danzo, credits comment behind the camera naitwa Mkogoti kwa kuhakikisha tunakaa poa sana. Leo kwenye on set I'm step in Zee Cute. Mambo mzima.
Fresh kabisa. Mimi ni mzima.
Haya, hii miwani inaitwaje?
Miwani. Glasses.
Glasses. Ah, noma sana. Sasa sikiliza. Leo tupo kwenye on set na maswali 10 glasses, whatever you wanna call it.
Hivi ni glasses ama gas? I don't know. Hivyo hivyo.
Na maswali 15 tu ambayo tukiyamaliza you're gone from here.
Okay.
Uko tayari?
I'm ready.
So swali langu la kwanza litakuwa hivi, ushawahi kula panya?
Panya.
Eh.
Yes.
Eh.
Mimi nimezaliwa huko. Na nilikuwa najua ni unajua mtu anakuletea, unajua ni kinyama tu labda cha ndege huo cha nini.
Yeah.
Labda anakuambia anakutolea ule mbicho wake au kimkia cha.
Eh.
Kwa hiyo unakuta okay, unalia una nini lakini fresh ni nyama tu.
Siku ya kwanza unakula ile alafu una notice kwamba acha nilichokula ni panya sasa.
I swear, mimi nilikuwa naogopa sana panya. Afu mtu kaja alinipa kipande nikala, afu baadaye nikaja kugundua kama panya, nililia sana.
Eh.
Yaani nimekula mdudu ambaye namuogopa. Mimi nimemuona mdudu tu. Yaani ukimwona kwanza mwenyewe huwezi kufikiria kama chakula.
Sema mtamu.
Fresh, kuna vindege hujawahi kula vile vindege ambavyo vinaruka? Fresh unaruka nacho wewe sijua kama ni.
Yeah, swali la pili itakuwa siku ya kwanza kabisa unatendwa kwenye mahusiano, ulipigwa tukio gani?
Siku ya kwanza, ile siku ilikuwaje? Mshikaji wangu alienda kunywa mahali na hakurudi.
Yeah.
Yep. Alafu sasa nikaambiwa, mshikaji wako mbona tunamuona sehemu fulani
Na mwana fulani tu hivi.
na toto.
Yeah.
Alafu mimi ndo niko home, okay. Na hakurudi, na kweli kabisa why hakurudi? Kwa sababu ilikuwa ni hiyo. Yeah.
No, swali la tatu ni chakula gani hauwezi kupika?
Chakula ambacho siwezi kupika kwa kweli, nini? Chakula gani? Ugali sio wenyewe mnahitaji, lakini sisi kwetu tunaita ugali wa muhogo. Yep, siwezi.
Nice. Nice. Kipindi unatafuta maisha, aibu gani iliwahi kutokea hautakuja kuisahau?
Aibu, nilikuwa nauzaga viatu. Yep, nilikuwa nauza viatu vya watoto. Unaingia ofisini, uko happy mwenyewe.
Yeah.
Alafu labda ukakosea tu hata kuangusha kitu chochote ambacho kipo ofisini humo.
Yeah.
Unasema utasema kama ulikuja kuiba wakati umeingia na biashara yako. Kwa hiyo yani unakuta watu wanaingia na kushangaa hivi. Ni aibu, inauma, lakini ni aibu ndani yake hivyo pia.
Nice.
Yep.
Swali la tano. Mambo matatu ambayo yanakuvutia sana ukifanya kazi na Nay wa Mitego kama video vixen wake.
Mshikaji yuko anakea sana. Yaani akikukuta hivi umetulia, anakuja anakuambia vipi?
Yeah.
Yaani anakupigisha story hivyo. Kitu cha pili, yani cha kwanza anakea sana. Kitu cha pili yani yuko charming. Yeah.
Nice. Ulishawahi kumtumia picha mpenzi wako za utupu na ilikuwaje? Yeah.
Niliwahi, lakini ilikuwa ni utoto tu.
Yeah.
Unajua ile mnaongea ongea nini. Yaani nitumie picha hapo uko vipi?
Yeah.
Wewe unajiongeza. Hata kama nimevaa unajiongeza tu wewe umepiga hivi pose pose za ajabu ajabu, lakini sio ni uchi kabisa, ni nusu uchi. Yep.
Yeah, umekula zako kichupi nini?
Kichupi hivi au hivyo.
Nice. Swali la saba. Umeshawahi kukutana na okay, swali la saba. Umeshawahi kukutana na kitu gani kwenye simu ya boyfriend wako and kikakushangaza kwamba hiki sikukitegemea ise?
Picha tu za yani msichana na mshape, yani kila unapofungua unakuta mtu ana mshape, yani mpaka unajiuliza akanipendea nini mimi wakati hata kitako sina, yani ndo niko flat, yani hapa nimenenepa, nilikuwa mwembamba. Alafu unakuta mipicha yani kitu
Uwa.
Kwa yani da.
Nice. Namba 8, moment gani mbaya unaikumbuka siku ya kwanza una record?
Moment mbaya siku kwanza na rekodi. Yani tuseme sio siku ya kwanza kushindwa tu zile sauti za juu ndio moment mbaya. Naambiwa pita mpaka mtu anachoka, basi jamani tuishie hapa, unajua.
Nice.
Afu da unawaza kwa nini yani nimeshindwa kisauti. Yani kisauti kimoja tu kile cha unashinda sauti inakata, kwa hiyo hivyo.
Unaikumbuka hiyo eh? Nice. Ulishawahi kufumaniwa?
Kufumaniwa labda kwa message na picha.
Ilikuwaje? Makofi mengi sana.
Sikupigwa, lakini nilipigwa tukio. Yaani sikupigwa kwa ngumi, ni tukio.
Na nice.
Yeah.
Star gani hauwezi kutongoza, huwezi kuongozana naye sehemu za starehe?
Star gani? Nanilia huyu nani? Nani huyu? Anaitwa nani? Chidi Benz.
Chidi.
Yeah, siwezi.
Kwa nini?
Chidi anazingua. Yaani Chidi nilishawahi kumuonaga sehemu hivi, yani amekaa VIP lakini dakika 5 mbele karibu hali ya hewa pale. Mara anadai mtu anayemdai anasema mimi sijamkopesha vitu kama. Kwa hiyo yani siwezi, unajua any time anaamsha mpaka wewe unaweza ulofuatana naye akakuzingua. Kwa hiyo ya siwezi kufuatana naye sehemu za hivyo.
Nice. Tutoe password kwa mshikaji tu au tumpe penzi? Tutoe password ya Instagram au bora tumpe penzi tu?
Yaani kutoa hii sijaelewa.
Yaani ni kwa mfano Mula yule pale, tumpe Mula password yako ya Instagram au bora tumpe penzi tu?
Instagram yangu mimi tumpe penzi tu.
Sio Instagram page eh?
Instagram page hapana.
Aya, Mula jichanganye sasa hapo. Unaelewa nini ukiambiwa ni check DM?
Mimi kama mimi, sio unanielewa, mimi kama mimi.
Yeah.
Kuna mimi najua kazi tu.
Mtu anataka kukupa kazi.
Yeah, kwa sababu mimi Instagram yangu nimeweka kikazi.
Yeah. No. Tuanze tu tukale bata na Jux mwezi mzima Dubai au tuende tu kwenye show na Rhino Mtwara?
Twende na Jux Dubai bwana.
Unamkataa mwana.
Show zangu zitakuja tu, sio lazima na mwana, unajua. Mbona twende Dubai na Jux tu.
Hii ilikuwa ya 13 kali sana ise.
Okay.
Ushawahi kupita na mpenzi wa mwanao?
Of course.
Ilikuwaje?
Huh?
Ilikuwaje yani nini kilikumotivate?
Demu wake anazingua kila siku, mshikaji analalamika, unajua. Alafu anachokilalamikia hicho, mimi kipo tu kimechila, unajua.
Yeah. Like ukitumia yani.
Sikitumia, alafu mshikaji ndo anakilalamikia, bwana mshikaji wako, alafu mimi ninacho kwa nini? Alafu niko available, unajua. Kwa hiyo unaruka naye tunamlizisha mwana alafu aendelee na demu wake fresh.
Nice. 15, swali la 15 litakuwa la A na B, right?
Okay.
15 A. Mtu kama Wema Sepetu na Lulu Diva unasema wao wanapenda foursome, yani kufanya sex ile group sex. Ushawahi kufanya hii kitu?
Sina experience na hicho kitu. I wish nijaribu ili nione nini kipo cha ziada pale, ili nijue kwamba kitu gani ambacho ana gain, unajua. Mtu hawezi kujitangaza fourth threesome afu wengine hatujui, you know. Kwa hiyo nikijaribu labda nipate experience ya hicho kitu, naweza nikakielezea.
So
Yeah.
Ushaanza kufanya process ya kutafuta wanaume watatu nini?
Akitokea mshikaji tunaruka naye tu. Kwani ni hayo shikaji sijui ni wa nini? Mimi sijui wanakuwaga ni watu gani. Ila sio mbaya. Nitajaribu nikipata time na mtu ambaye akiwa tayari, akiwa ready.
Nice. 15B now. Feza Kessy ana trend kwa kudaiwa kwamba ameolewa na mtoto wa kike bwana. Akutana manzini wa kike hivi ana mtonyo wake mrefu sana anataka kuoe fresh.
Pesa. Naolewa.
Kabisa.
Naolewa kabisa. Yaani unajua hayo maisha, kila saizi maisha inabidi tuishi kwa faida tu. Akitokea eti ndio jimama limetokea huko nataka kuniona lina pesa ndefu. Naolewa fresh tu. Mimi naangalia mbele.
Sasa mnakuta yani kwa bed inakuaje hapo mimi nashindwa kuelewa.
Sijui kwa sababu sijawahi kufanya, lakini naangalia hela. Kama nikiambiwa niruke kichula chula fresh nitaruka.
Chochote unachoambiwa ufanye.
Twende yuko kutajulikana, lakini as long as I take care mimi naolewa fresh tu.
Born and struck. Neno moja kwa Feza Kessy.
Kama yuko happy na mahusiano yake, aendelee kuwa happy, hiyo ndio kitu ambacho anatakiwa kuwa nacho.
Fresh, wewe una support yani, una noma.
Bas. Anamsupport. Unajua maisha, kuna watu wamekosa furaha muda mrefu, unaelewa? Kuna mwingine labda akatendwa sana, afu maisha yenyewe ndo haya tena. Mtu anakutenda, hakupi chochote. Sasa kama mshua, sijui tumuite ni mshua au ni maza au mshangazi.
Maza fulani.
Tumuite mshangazi, maza, yani sijui tumuitaje. Sijui ndio mshua hivyo hivyo, wherever. Kama anamtekea bwana, mimi namsupport tu fresh, haina noma, ndio maisha.
Fresh tu haina noma. Haya mabi mkubwa zangu mliokuwa mnatafuta kamanzika kuchill nako.
Si ndio nafasi, si ndio hii hapa hii.
Karibu bwana.
Pesa mbele lakini yeah, mtonyo.
Mtonyo mrefu mbele. Oh, Mkogoti atakunywa kasusu, pole ndugu yangu.
Na kama nataka pesa mimi akasusa tena.
Zee Cute, asante sana kwa time yako I say.
Shukran.
Credits kwa mshikaji ambaye amefanya production ya hii swala, my producer anaitwa Philbert Kaeta. Credits kwa man behind the camera anaitwa Mkogoti. Asante kwa kuweza kufika pia Zee Cute.
Shukran.
Hivi she kukutana na mwanaume ambaye ana maumbile makubwa ndani,
Yes.
ikawaje?
Hana shughuli lakini ni mvivu.
Hana jambo. Kwa maumbile
Yeah. Unajua kuna watu wazuri tunapenda show show. Unaweza ukawa na umbile kubwa afu una show ndo nini sasa? Bado unabaki ni wale wale tu, baki timu kibamia basi. Maanake una shughuli
ila ujue kutumia, ujue kukitumia kibamia.
kinini? Vyote kuna vibamia vingine vinalizisha, unajua yani
Bange we.
kinaishia juu juu tu, yani kuna enjoy tu, utafanyaje sasa? Unaruka nacho.